Katibu Mkuu wa CCM ndugu Daniel Chongolo na Katibu Itikadi na Uenezi ndugu Shaka Hamdu Shamka walifanya ziara katika mkoa wa Tabora na kufanya vikao kadhaa na wanachama wa CCM wa mkoa huo ikiwemo wabunge wa CCM wanaotoka katika mkoa huo. Sasa mbunge wa CCM wa Nzega Vijijini Hamisi Kigwangalla alitoa kauli fulani hivi ambayo ilizua gumzo kidogo mtandaoni baada ya kusema kwamba Chama cha Mapinduzi kimerudi kwa wenyewe. Katika andiko lake aliloweka katika mtandao wa Instagram, mbunge huyo wa Nzega Vijijini aliandika: Sekretarieti ya Halmashauri Kuu ya Taifa ya Chama cha Mapinduzi CCM ikiongozwa na Katibu Mkuu wa CCM Comrade Daniel Chongolo jana imehitimisha ziara ya kukagua utekelezaji wa ilani ya uchaguzi ya CCM ya mwaka 2000 mpaka 2025 na kuimarisha chama mashinani katika mikoa ya Kagera, Geita, Kigoma, Katavi na Tabora. Pichani ni wajumbe wa sekretarieti hiyo wakizungumza katika kikao cha majumuisho mkoani Tabora. Kwa hakika chama kimerudi kwa wenyewe. Kauli hiyo imezua utata kwa sababu watu wengi wamesema mbunge Hamisi Kigwangalla kutumia neno chama kimerudi kwa wenyewe haikuwa matamshi ya busara na kwamba inamaanisha waliokuwa viongozi wa CCM katika awamu iliyopita, yani mwenyekiti John Pombe Magufuli na Bashiru Ally na ndugu Humphrey Polepole, kwamba hawakuwa watu sahihi kwenye kukiongoza chama hicho, walikuwa tu ni watu wa nje. Amekuwa akisema maneno pia na watu wengine kwamba walikuwa tu ni watu wa nje ambao hawakukulia CCM wala kulelewa CCM na wakaja wakapewa nafasi za juu katika chama. Hata ndugu Bashiru Ally walikuwa wanasema alikuwa ni mwanachama wa chama cha wananchi CUF. Sasa hii kauli ya Hamisi Kigwangalla pengine ndio inazidi kuchochea maneno ya watu kama hao.
Huku ndugu zangu, kuna watoto wanaozaliwa wakiwa na ulemavu kama maeneo mengine. Watoto hawa wanaozaliwa wakiwa na ulemavu, baadhi ya familia huwa wanawaficha, wanataka wasionekane, wakiamini labda ni laana au changamoto nyingine. Ngoja niwaambie ndugu zangu, Tanzania na duniani kote watoto kama hao wanazaliwa. Watoto hao wanahitaji mapenzi kama watoto wengine wowote. Na ndugu zangu, wapo watu wanatafuta hata mtoto wa namna hiyo wanamkosa. Wanahangaika asubuhi, mchana, jioni wapate mtoto, wanakosa. Sisi tukipata mtoto mwenye ulemavu tunamficha, tunamnyima fursa ya elimu, kumpeleka hospitali shida, kila kitu tunamfanya kama sio mtoto kama wengine, tunamtenga. Ni lazima tujue kwamba mtoto mwenye ulemavu ni binadamu mwenye stahiki na stahili za kutendewa sawa na watoto wengine. Apelekwe kusoma, akipata changamoto apelekwe kutibiwa, akienda mbele akamaliza masomo yake ya msingi na sekondari, wapelekeni kwenye ufundi na elimu ya juu. Ngoja niwaambie, takwimu zinaonyesha mtoto mwenye ulemavu akipelekwa shule, Mwenyezi Mungu amemjalia kipaji kingine kikubwa cha kukava ulemavu wake.